Mimi sitoki kwa familia ya wachawi. Kama yeye ni kwao, hiyo visirani vya kutoka kwao. Na yule kijana vile ni muassess, yule kijana anatumia bangi.
What's up guys, again welcome again to LevyneTV. So guys, today mkiangalia hapa nimeweza kutembelea Baba Esther. Alikuwa ameenda missing kidogo but ameweza kunitafuta na nimeweza kumfikia. So niko hapa hivi kuja what's happening, niwapatie an update what's going on. So nimekuja na Esther hapa na uncle yake Baba Esther ametuita hapa. So I wanted to know alikuwa anataka kusema nini. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video, comment and share. Baba Esther, mambo?
Ha, jambo bwana.
Uko aje?
Niko salama mimi. Yeah. Nimekuita sababu ya huyu msichana wangu. Sasa nimefikiria nikaona mimi narusha huku, yule kijana alikuwa ati amempea mimba anamrusha kule. Sasa no, msichana wangu nataka arudi kwetu. Hiyo ndio sababu nikakuita. Nimefikiria hivyo nikaona hapana. Sasa itabidi mtoto ni wangu na siwezi tupa. Bali imefika sasa, no, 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 no. No. Enough. Enough of this. Yeah.
Esther, mambo?
Poa.
Uko aje?
Uko poa.
Unajifeel aje leo umefika hapa, babako amekuita hapa na leo naona amefurahi.
Ninafeel vizuri juu. Nimefeel poa.
Ulikuwa wapi sasa?
Sikuangalia mtu bado.
Uncle yako hakufukuzanga, si alikufukuzanga?
Alinifukuza akanikujia tena.
Hakuja tena. Ulifukuza ulienda wapi? Ama ulienda kwa bwana, ama ulienda kwa bwana mwingine tena?
Kwa kazini. Aya. Huyo kazini yangu tu mmoja niliendanga huko.
Mambo.
Poa, niko poa sana.
Uko aje? Leo unaona tumeitwa hapa, so umewajibika mapema leo. Leo kukiumana leo tena.
Leo tumekuja kwa salama leo.
Haiwezi kiumana. Leo kuna amani sana.
Leo kuna amani sana.
Leo nimekuja kwa salama kabisa.
Leo hapana. Leo hatuna hiyo mambo ya kukasirikiana. Lakini yule kijana nimesikia mambo yake.
Gani Kelvin?
Yule kijana Kelvin, yule kichwa ngumu ule. Lakini sasa pahali imefika, Wacha msichana wangu arudi hapa nihangaike naye. Kile kitatokea, nitalea.
Mbona ukaamua kuchukua that decision Baba Esther? Juu ulisemanga msichana humtaki anakusumbua.
Bwana. Sasa huyo kijana si alikuwa hospitali? Sio kijana alikunywa sumu?
Yeah.
Sasa kama alikunywa sumu ya kudhuru maisha yake, huyu msichana wangu nikimweka pale, huoni hata ako na uwezo wa kuchukua kisu adunge?
Yeah.
So, pale imefika msichana wangu arudi kwao, and that is. Yes.
So huyu kijana ameweza kunywa sumu venye umesikia. Alikunywa sumu saa hii. Nenda baadaye nimemhoji na yeye na ni kama bado Esther, I think nilikupigianga simu, si ndio? Watatu, yeah.
Akisema eti kama nilimpea chain, alinipea chain. So mi nikamwambia ulinipatia chain na ukanipatia shanga.
No, lakini hapo ndio kuna shida. Yule kijana aliendea msichana wangu kwa mganga.
Ndio kijana.
Akambadilisha akili, mtoto asikii. Mtoto asikii. Lakini baada ya kufanya maombi, mimi naenda kuombewa mpaka naenda kwa manyu. Msichana wakati alianza kubadilika, kijana akaona oh, ile kitu yangu haifanyi na amekuliwa pesa. Sasa akaamua kufa.
Yeah.
Nini?
Akakunywa nini hiyo sumu yake.
Unaona?
Unajua amekuja akachukua sumu ya mende akakunywa.
Jameni.
Alikunywa sumu ya mende.
Si mungepea yeye sumu mzuri kama alitaka kufa.
Alikunywa sumu ya mende.
Yeye ni mende.
Sumu ya mende, alikunywa sumu ya mende.
Anyway, lakini kitu mzuri na kitu ya maana. Huyu msichana wangu na ule kijana sio ni ndoa. Ukweli usema. Ndoa hakuna. Na tukiendelea kufinyilia kule, kuna mauti inajengwa hapa. Either kijana ama msichana ama mtoto wao. Kitu moja itakuja kutokea kwa hii kitu.
Yeah.
That is why nimeona mimi niite huyu ndugu yangu tuongee na msichana. Msichana arudi wapi? Kwao. Akisharudi hapa tumuwekee masharti yenye akitushinda sasa tuinue mkono. Ametushinda kama familia. Si ndio?
Yeah.
That is why tuko hapa. Na hii leo Esther, ile nitakuambia leo. Wacha kwanza, wacha mjomba wako aongee. Akuambie ile nafikiria inaweza kukusaidia. Ndio mimi niongezee.
Okay, sawa, kama mjomba wake unaweza mwambia nini? Unajua you know like vitu zime happen hapo kutoka nyuma, si ndio?
You've decided kubari kitu iko chini.
Naelewa.
Uliniambia ulikuwa ushaongea na mjomba wake kwa simu mbeleni.
Ndio.
Uliongea na yeye.
Nilimuita, nikamwambia hapa naona ni sisi tutapoteza.
Yeah.
Na baadaye tutakuja kuchekwa. Vile mzunguko huu msichana unaenda, msichana hata naye anaweza amua, okay, nimekataliwa huku, nimekataliwa huku, wacha basi. Hata mimi kiharibike. Juu kama huyo kijana na ndiye mtu wake close, anaamua kunywa sumu, itachochea nini ndani ya kichwa ya msichana wangu? So that's why wacha akuje hapa. Wacha akae.
Okay, so wewe unaweza mwambia nini? Ako hapa. Na yeye unajua kama ni mtu anasikia atasikiza.
Mimi kwanza kabisa tumekuja hapa kwa ndugu yangu ili tukamwombe msamaha kwa sababu yenye amefanyika huko nyuma, juu hata ilifikia mahali hatuongei, si nakumbuka nilikwambia.
Namuongee leshani.
Alafu pia naomba msamaha Esther, maana juzi nilioverreact sana. Pia wewe
Wazuri ekelea.
pia kuna venye tulikwaruzana kidogo, unaelewa.
Hata mimi nafaa kuniomba msamaha by the way.
Lakini yote huwa ni hasira tu, si unaelewa hali venye ilienda.
Naelewa, lakini ni hali ya maisha ya. Yeah.
Ila yenyewe si jambo zuri, mkiangalia sana mambo ni kama si ya kawaida, si ya kawaida. Na hata sasa hivi sijui kama ameanza kumrudia huyu kijana sababu ya maombi venye anaendelea.
Huyu kijana amekunywa sumu.
Sasa sijui kama hiyo ndio imefanya sasa mambo yashaanza kumrudia ndio ameamua kunywa sumu ama ni nini inaendelea, lakini pia wote mimi nashukuru kwa sababu imekuwa mgogoro mwingine mrefu sana, lakini ukiona mpaka sasa hivi tumeweza kupatana, at least ni step tunasongea. So mimi nimekuja hapa kumuomba msamaha kabisa yani, alafu pia tuongee na Esther atulie kabisa.
Esther, Kelvin sasa amekunywa sumu na ni mgonjwa. Unateka aje hilo?
Hii sasa kama si kama amekunywa sumu, hiyo ni maisha yake juu after.
Uweze muhurumia. Unajua kama mlikuwa pamoja, bado hata kama ni vipi humhurumii.
Hapana. Siwezi mhurumia kwa sababu yeye aliamua kunisaliti na akaona mi sifai kwake, akaona Mwende ndo anafaa kwake. So mimi hata akikunywa, hiyo si shida yangu.
Mwende uliachana na yeye.
Aya, hiyo ni maisha yake. Yeye hata akikunywa sumu, hiyo ni maisha yake. Unaona, hata mi hiyo time ningekunywa, angesema bado hiyo ni maisha yake. Haingemuhusu. Sasa hata pia mimi hainihusu. Hiyo ni
Baba Esther, unajua kuna venye nimesikia kwamba hapo kwa Kelvin nikiwa huko kuna interview nimewafanyia after kutoka hospitali, nikasikia kwamba inaweza kuwa ni baba Kelvin, yani baba Esther na amefanya kwamba Kelvin anaweza kunywa hiyo sumu.
Yes.
Umeenda ukafanya vitu zako akakunywa sumu.
No. Mimi sitoki kwa familia ya wachawi. Kama yeye ni kwao, hiyo visirani vya kutoka kwao. Na yule kijana vile ni muassess, yule kijana anatumia bangi. Kuna madawa fulani anatumia yenye
Inamfanya anafanya vitu kama hivyo.
hata ukimwangalia huyo kijana tangu nimjue hajawahi funua kofu kichwa.
Amefunga kichwa.
Hiyo inaficha nini? Ukimwangalia ni nini inafichwa hapo? So ile ni ya kwao. Yeye ni ujinga wake ulimfikisha kukunywa nini? Sumu. Lakini si kwetu, sisi si wachawi na hatujawahi kuwa warogi. Huyo kijana ako na yake. Mtu ananisumbua hapa kwa simu.
Oh, sawa, ongea na yeye.
Wacha niongee.
Sawa. Esther, hizi chains ulizitupa ama bado umeziweka? Unajua sasa tunataka kusafisha kila kitu. Naona babaka anaongea na simu huko. So we have to make sure like mkirudi mnarudi poa. Sawa? Sitaki like tena mwanze mkorofishane ama nini. Sawa? That's why niko hapa. Ndio maana ametuita.
Sahii unaona hata siwezi mfikiria. Sahii naona life inaanza kuwa tu poa juu mi sijamfikiria. Hizo chain mi nilitupa. Venye nilisikia wameanza maombi pia mi nikaanza kuomba. Hata kama niko peke yangu nitaomba, unaona? Sasa mi hata sahii akili yangu haiko huko kabisa. Hata hakuna.
Kwa Kelvin. Yaani hauna hata kama mapenzi hata kadogo kabisa.
Hakuna, hakuna, hakuna. Nilichukua tu time nikakaa chini. Hey, hata kama unaona, yeye alikuwa mtu wangu, mi nikakuwa mtu wake. So kama imefikia hapa na imekataa, huwezi force. Ikikataa itakuwa imekataa.
Yaani huwezi kumpa chance like sema Kelvin akuja kuwa reformed, afikae chini aombee.
Hapana.
Kwanza leo nimeongea naye nikaona ni kama ameanza kurudia hali yake ya kawaida.
Unaona, Kelvin mi siwezi mpea chance ingine kwangu. Hapana, haiwezi.
Lakini hili jambo acha nikuulize Esther, hili jambo la pete na ni ukweli alikupatia? Unajua it's better tufunguke roho.
Hapana, hiyo alinipatianga, alinipea. Sasa siwezi danganya, sasa mbona nidanganye? Alinipea.
Na je hizo pesa?
Pesa gani?
Hizo 100,000 ulichukua?
Zake? Aki sasa nikachukulia wapi shule? Mimi hata sijui kama alikuwa na hizo pesa. Unaona, ni kitu najua, sidhani kama alikuwa na hizo pesa.
Oh.
Baba Esther, sasa unaona mwelekeo uwe upi?
Yes. Mimi msichana wangu kama anaweza nisikiza mimi kama mzazi, awachane na yule kijana. Awachane naye kabisa. Afocus saa hii kwa maisha yake. Ako na mtoto mwenye atamtegemea very soon. Ako na career yenye yafaa ang'ang'ane kazi yake ipatikane. Na ako na future yenye yafaa aishi. Hizi aangalie hizi vitu tatu. Afanye uamuzi wa busara. Mimi kama babake siwezi muamulia what to do. But I can only say one thing. Avoid that boy. Huyo si ndiye bwana peke yake anaweza kuwa bwana yake kwa maisha. Anaweza pata mtu mzuri wa kumsaidia ama wasaidiane na yeye maisha. Lakini mtu mwenye amemuonyesha stubbornness from the word go, hakuna future. Sisi kama tungeanza maisha vile mi naona, hatungefikishana hapo penye mama yake amefika.
Yeah, that's true, that's true.
No, tungeachana kitambo. Kwa hivyo mtu ukianza maisha ya ndoa na uanze kuona matatizo from the word go, bwana, hakuna haja ya kulazimisha kitu kama hiyo. Hakuna future in it. Wachana nayo, focus on other things. Zile zitakusaidia. Lakini ukiwa mpumbavu utajisindilia pale. Ndio unaona watu wako na watoto single mothers wanakuwa wengi, sababu walilazimisha kitu chenye hakuna. Hey, don't force love. That is my advice to this girl of mine.
Esther, don't force love. Umesikia?
Eh, nimesikia.
Unaweza kuwa umempenda mtu ya kabisa kabisa, lakini yeye hakupendi. Unaona? Itakuwa nini? Sitakuwa hapo ni ku
Waste of time and energy. Waste of time. So the best thing, stop forcing yourself kwa mwanaume mwenye hakujali. Na kama utaona hiyo ndio future yako,
Well and good.
well and good. But usikuje kuregret. Yaani ile mimi nimeona ni advice msichana kwamba don't force something yenye utakuja kuregret in your future. Eh? Avoid something to make yourself somebody. But kama umeamua kuharibu, but mimi hata ndugu yangu sitaki kukosana naye sababu ya mtoto. But sisi tunakujali, ndio unaona tunafaragana. Eh? Yeye anapush sababu ya angali kijana.
Unaona uncle yako amekuja ku Ushaona?
Unaona? Yeye angali kijana. Yeye anaona huyu ndugu yangu mbona anakalia sana mtoto. Lakini si ati nakalia mtoto, naangalia mbele. Unajua mimi ni mtu mzima. So najua pale ni nini ilikuwa. Kama pale maisha yangu niliharibu huku na naona mfano ni kama huo. So sitaki naye aharibu pale mbele anaenda.
Yeah.
That is why nakuwa mkali. Na si ati sipendi mtoto, napenda mtoto wangu sana. Huyu ndiye alinifanya nikajulikana kwamba mimi naweza kuwa so huyu akubali kusikia mawaidha.
Baba.
Akishakubali mawaidha basi. Basi juu saa hii hata nikisema nimwanzishie biashara na nafikiria, nakumbuka kuna yule kijana mwenye atakuja amwambie I love you, nakupenda sana, we ni kila kitu.
Yeah.
Mtoto tena aanze kuchukua pesa akifanya nini?
Kupatiana.
Thereafter atakuja ashike mimba ingine. Sasa itakuwa yeye analetewa tu mtoto, alafu majukumu baki nayo. Eh? Na mimi najaribu kushape future yake, alafu hasara naletewa. So unaona ni ngumu. So that is why Esther, please listen to me. Follow my word. Follow what I'm saying. Eh? Don't listen to what people say about you, but listen to what I'm saying. Because najua future ni nini. I know what is meant by future. Na hii future haitengenezwi na mtu mwenye anatapatapa kufanya pata potea patisha. Future inataka a focused person, focused mind. Only focused mind can make future. Eh? Na kama wewe ni, you see, hakuna kitu yenye haina limit. Ukiona hii mapenzi ya huyu kijana haikupeleki mzuri, leave it.
Chana nayo.
Tafuta, tafuta. Hata sisi miaka yetu tulikuwa tunatafutiwa mabibi. Shangazi zako wametafutiwa mabwana hapa nikiona.
Naona bebo naletwa by force leo.
Hey, kaa chini, fikiria. Ukiona imeshindikana, talk to your aunties. Hey, they can get you somebody better, but not this drunkard. Huyu kijana anatumia madawa ya kulevya, that is why hana future. Sasa ameona future yangu, oh, Esther amenikataa, wacha nikufe.
So akikunywa sumu atazikwa kwetu? Si ataenda kuzikwa kwao? Nani amepata hasara? Si wazazi wake na yeye mwenyewe.
Yeah.
So please avoid this guy ama you perish together. That is my word to you.
Alafu nikikuwa kwa huyo jamaa, mamake alisema kwamba angetaka muweze kukutana pamoja, ajue kama unaweza msamea pamoja tu na mzazi.
Tena
Unajua mjai kutana na mzazi na kijana hivyo.
kijana, no, mimi what I'm saying is, mimi sitaki mtoto wangu aharibu maisha yake. Mimi naweza samehe kijana anytime. But what I'm saying is sitaki mtoto aharibu maisha na mtu mwenye hana future. That is what I'm saying. Hata nikipatana na mama yake nitamwambia mimi sina ubaya na mtoto wako. Mtoto wako ako na maisha yake ya kuishi. Mtoto wangu ako na maisha yake ya kuishi. Kama maisha yao inapatana, I have no problem. But najaribu kuadvise Esther. Please avoid hii shimo yenye naona unaingia. The problem is this valley. Yeah? Not the boy.
Yeah.
Hey, yeye mamake niliona mtu mungwana, mtu mzuri sana.
Yeah.
Lakini mtoto hasikii. Ni kama aliwashinda huko nyumbani ndio wamekuja kutupa yeye Nairobi. Ani akae tu mbali na wao. Kwani hakuna college Kisii?
Iko. Kuna Kisii University, Kisii Polytechnic, ni mingi sana.
Ni mingi. KMTC iko huko.
Yeah.
Hii KMTC yake ya hapa Nairobi ni gani? Hakuna huko.
Iko.
It means there's something those people are avoiding. Huyo kijana kuna kitu anasumbua nayo huko kwao. That's why wamesema akae mbali, at least akimaliza sawa. Asipomaliza usipate aibu. Kulingana na assessment yangu. So mama akitaka tuongee, mimi sina shida, hata kwangu sawa. Lakini what I'm said, Esther, and listen to me. Avoid being misled into a valley. You will perish together. Huyu kijana Auntie wako even your friends wanaweza kufanyia introduction to a better person, but not that guy. Yule kijana hana future. Hata kama anasoma,
Kuna.
Hana future. Hana. So wewe nimekusamea, rudi kwenu, fanya mambo yako hapa, ishi maisha yako hapa, lakini avoid being stupid. Eh? That is the only advice I have for you. Eh? Mambo ingine fanya, but refuse to be stupid. That is.
Esther, unasikia?
Nasikia.
Yeah. Mtu asikudanganya I love you. I love you ameambia wangapi? Wakati ule ilikuwa Mwende, ilikuwa ile kengine Masi, wewe.
Masi.
How many people atawaambia I love you before I settle? Mtu akikuonyesha matata mapema na wewe mwenyewe ufikirie, kama uko na akili ya kufikiria, unaamua mapema, unajisalimisha, unamwachia future yake aende na njia yake, na wewe unaenda na njia.
Yako.
One mistake is not a permanent mistake. One unaweza rectify in your future, but ukiendelea kukwama pale ushinde kufanya mistakes, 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 you become misused. You will be misused. Na ukiwa misused, you've got no future. Ukizaa watoto watano kwenu, bwana gani atakuoa? Hakuna. Si ukweli? Ama kijana akiwa na watoto watano, wewe utakubali kulea wenye si wako? Ati unaolekea mtu mwenye ako na watoto wangapi?
Watano.
Utaanza kuongeza yako ama utawacha mtu mtunze hiyo?
Ndacha.
That is why I'm telling you, my daughter, wachana na huyu mtu anakutumia, pup, anakuacha, pup, anakuacha. Akikuzalisha watoto watatu, itakulazimu hata kama ni mchafu aje, uende ukae tu huko ndio mlishe watoto wenu.
Ama ujipange ndio ukae single mother ulishe watoto wako vizuri.
Hey, you see, being single is a difficult game. That is my advice.
Yeah. Yeah. Unasikia? Ukawa single mother ni mtu amejituma, amejipanga.
Hakuna kitu. We, inabidi ung'ang'ane sasa double two.
Sawa? Yeah.
We ndiye bwana, we ndiye mama.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mahitaji yote ya watu wote utaleta hii dunia is up to you.
Una provide. Una provide.
So that is why I'm saying, bwana, refuse to be stupid. Refuse to be misused. Hey, make your future.
Yeah.
Na sisi, mimi hata ndugu yake hapa, yeye ni mtu amesoma mambo ya matibabu, madawa. We can shape your future kama utaturuhusu to shape.
Yeah.
Lakini ukikubali kuwa mjinga, tutainua mkono. Na mimi nikiinua mkono tena, my friend, you won't like it. You won't like it. Mama yako amenipigia makelele tangia ile siku nilikufukuza hapa. Huyu ndugu yangu alibeba hiyo siri Akaipeleka nyumbani straight away. Nimeambiwa ile yote yenye nimeambiwa.
Ulipeleka home?
Mimi sasa si unaelewa ule wakati sasa siwezi mpigia babake Esther, alafu Esther ile time alikuwa kule amenyamaza. Sasa ilikuwa mpaka nimeshindwa, nikamtafuta mamake sasa.
Oh.
Sasa nafikiria iliingilia hapo mambo ya nyumbani.
Mama yake ameniimbia wimbo kutoka asubuhi. Asubuhi umerudisha mtoto nyumbani. Mchana umerudisha mtoto nyumbani. Jioni umerudisha mtoto nyumbani. Now, akienda apate shida hapa, si mamake ataanza kupiga nduru, babake ndiye alifanya hii ikatokea.
Yeah.
That's why wacha hii kiburi yangu ipoe kidogo. Wacha mtoto arudi wapi?
Nyumbani.
Kaa hapa.
Esther, umesikia babaka amesema uko na nini unachosema?
Kaa hapa.
Mi naweza sema kila kitu yeye amesema mi nitachange. Huyo kijana sahii siwezi mfikiria tena. Sahii nataka kufocus na maisha yangu venye itakuwa.
Focus with your life, do your thing. Nilikufungulia channel by the way. Why don't you update people huko, ambie niko poa, ndio ulienda ukatulia ukanyamaza tena. Why?
Hata ajaribu afanye hii yangu.
Eh? Eh?
Mimi naweza imba, naweza cheza gitaa, naweza rekodi, naweza fanya nini. Music is a career.
Yeah.
Kuja nikufundishe, nitaandika nyimbo, uimbe.
Wewe ni musician.
Yes, I can do anything in music. See? Hata yeye mwenyewe anajua. Wakati naimba na msichana wangu mdogo, anaona hawa wajinga wanafanya nini. Lakini I can.
Esther, other than kukaa hivyo, babako ako hapo. Unaona ako talented by the way. Advice, naona anapenda advice vizuri sana. So Esther, Esther, it's up to you.
It's up to you.
Usikie babako, it's up to you. Kindly sikiza babako cha anakuambia, msikilize kabisa. Sawa? Yeah. Any last word tukimalizia, Esther?
Yenye mi naweza malizia naweza sema Daddy, asante sana kwa kunisamea na siwezi tena nikakufunja tena roho. Taendelea kuwa msichana mzuri kama hapo nyuma, niendelee hivyo hivyo.
Baba Esther.
Hata huyu ndugu yangu amuadvise. At least.
Bro, advice inaamini tukimalizia.
Mi pia nashukuru sana tumefika hapa, baba Esther ametulia. Mwanzo nashukuru sana kwa msamaha wenye ametoa, juu si rahisi kama venye unaona si rahisi.
Si rahisi. Yeah.
Na chenye naweza ambia Esther sahii, Esther ni atulie. Asijieke sana akuwe mtu idle. Unajua an idle mind is a devil's workshop, unaelewa? So akikaa hivyo idle to idle, mara utapata hata Kelvin pia naye ashapenya tena, unaelewa?
Yeah, that's true. Yeah.
So atulie kabisa. Kuna vitu tunajaribu kuongea na babake Esther, tumpangie at least akuwe ametulia yani, unaelewa?
Yeah.
Ajichunge ili aangalie kabisa mpaka hii nini mtoto ambaye anakuja aweze kumtunza mwenyewe.
Yeah.
Alafu amsikize babake pia, alafu aongoze wao wenzake pia wasipitie kama njia yenye amepitia, maana ni hali nyingine ngumu sana.
Yeah. Yeah, ngumu sana.
Kabisa. Hiyo ndo naweza sema kwa saa hii, ila tutazidi kushirikiana na yeye, maana pia si rahisi.
Yeah. Mimi nashukuru by the way umetoa a good advice. So Baba Esther, tumalizie. Juu naona ni kaa giza linaingia.
Yeah, ile tu nataka kuambia msichana wangu, everything has a limit in life.
Yeah.
Anything you do, mpaka uwe unaipimia hii ifike hapa.
Yeah.
Si kila kitu unai overdo.
Yeah.
Don't overdo anything. Kama ni kupenda, penda na akili.
Yeah.
Usipende na mwili. Ukipenda na mwili hii dunia utakuwa kila kitu, yani utatumika tu na kila kitu.
Yeah.
Eh? Na tena try to be principalized. Hey, weka maisha yako usema hii haiwezi fanyika in my life again.
Yeah.
Hey, ifike hapa.
Yeah.
Lakini ukijiachilia my friend, tuko na shida hapa. And remember, dada zako wote wamekuwekea macho. What you do is exactly what they'll be doing in your future. So at this point, peana mfano mzuri. Eh? Mfano wa kuigwa na hao wengine.
Yeah.
Usifanye vitu vyenye vitaanza juu. Kama tuseme Marion akiona Esther anafanya upumbavu, hata nikienda kumadvise in near future ataniambia si Esther alikushinda. Ehe. Si aibu, si aibu kwangu.
Yeah.
Haya, tuseme Manuela akisikia vile kunaenda na sababu yeye angali mdogo, vile anaenda kunaenda kunaenda, wakati atafika hiyo miaka Esther amechoma picha, wanasema kuchoma, si ndio?
Yeah.
Ehe, utamwambia nini? Atakwambia kama Esther alikushinda, Marion akakushinda, mimi unataka nifanye nini? You see, nataka future.
Hata mimi nataka mtu atokee pale kwa gate nione amani.
Yeah.
Ati mtoto amekuja kunitembelea, amekuja na wajukuu wangu na amekuja na kakitu.
Yeah.
Si ati unakuja mimi kama babako na nimechoka nimekaa nyumbani, ati lazima nikutafutie kakuku, pesa ya sabuni, si ndio? Ati pesa ya nini ndio nikusindikishe na tena nikupee fare.
Okay.
No, I don't want that. Nataka ukuje kututembelea tufurahi. Alafu tukikusindikisha ufurahi ukienda. Si ati ukitoka unakuja ukijua sasa babangu atanisomea sababu sina kakitu. Na ukitaka kwenda unaanza kufikiria atanipea fare ama tutatembea mguu. I don't want that. That is why nimeona urudi hapa urekebishe maisha yako. Kule huwezi rekebisha chochote, utaharibu kila kitu. And when you become desperate, you just be a nobody. So that is why I'm avoiding this idea of being a nobody.
Yeah.
I want you to be somebody. That is why nakuruhusu urudi kwa hii nyumba. Si ni namna hiyo? Na najua hutatuaibisha. Ukituaibisha my friend, utanivunja roho. Hata sijui. Hata sijui. Afadhali sasa nikukombolee nyumba yako ufanyie huko upumbavu kuliko niwe naona upumbavu nikirudi naona upumbavu nikitoka naona upumbavu. Sitaki.
Yeah.
Sawa sawa. Nimemaliza mambo yangu.
Yeah, so mimi nashukuru, acha nimalizie hapo juu wakati. Esther umekubaliwa kuingia, kindly. Usigo against, sikiza cha babaka nakwambia, ukiwa na shida yote mwambie. Sawa? Yeah, so guys, nashukuru for your time, nashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi saa hii. Kindly remember to subscribe. Naendelea kufollow up about this story. Kelvin naye nataka kujua vile anaendelea. Na ingekuwa vizuri sana nikiona kwamba Kelvin pia ameweza kurudi katika hali yake ya kawaida, hata kama wataenda pamoja na Esther, nione Kelvin kwamba ako sawa. So guys,
Wewe kama rafiki wa Kelvin.